Chuti bakunze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramusa nongera kandi nkabaha namwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV idasiba kwa ibazanira amakuru ashushe y'inkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abakinyi bakera bamwe twita aba legend n'abandi batandukanye. Uno munsi rero umutumire wacu aza kuba ari umwe mu bakandida bazokwitoza gutwara komisiyo ya futsal hamwe na beach soccer. Uwo nawe sundi ni Mutama Idi Juma Musoma, nawe akaba yaramaze imyaka igera kuri 4 irenga, ndibaza imyaka igera kuri 2 atwara iyo komisiyo. Uyo nawe araza kutubwira ingene yiteguriye amatora agiye kuba mu kwezi kwa Kigarama, igenekerezo rya 5 Gitega, aho azoba ariko ahiganwa n'uwitwa Hari Menshi Alexis, umwe mu bamenyereza bamenyereje imigwi itandukanye hano iwacu mu igana rya Primus League Burundi. Reka tugaruke, ndabibutse yuko hano mu kibanza tuko dukoreramo kino kiganiro ari Arena, hama duce tugaruka twakire umutumire wacu. Ego, nkuko nampejeje kubabwira ni Mzee Juma Idi Musoma, uwo nawe akaba yarasanzwe atwara iyo komisiyo mu kiringo c'imyaka 2. Turaza kuvugana mu rurimi rw'Igiswahili. Mzee Idi Musoma, Idi Musoma, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa watu ambao hawamjui Mzee Idi Juma Musoma, Mzee Idi Juma Musoma ni nani kwenye soka?
Idi Musoma Juma ni mwanasoka kutokea zamani na niko katika familia ya soka. Kama vile tuzungumzie Mzee Musoma, yeye ndio kiongozi wa kwanza wa timu za zamani zile, ikiwemo timu ya Homeboys ambayo ni timu ilivuma sana hapa mjini Bujumbura. Baada ya hapo unajua tukaanza timu sasa za vijana. Sasa katika timu za vijana na mimi sasa nikawa mmoja katika wachezaji wa hiyo timu ya vijana wa Homeboys. Alafu sasa hivi mzee akaona yeye sasa ameona amemaliza muda wake, basi kutokana na miaka aliyokuwa nayo, kana bora basi anipasie na mimi uongozi. Kwa hiyo mimi nikachaguliwa. Kwanza nilichaguliwa na wajumbe wa kamati kuu ya Homeboys, nikawa mwenyekiti wa timu ya Homeboys. Na baada ya hapo tukaanza sasa kuendeleza Homeboys, ikaja na kuja baadaye ikaja timu ya Fiat FC. Alafu baada ya hapo tukapata kuingia katika timu ya New Sporting. Na hiyo Sporting ni baina ya Renaissance na Express, ndio zilijiunga zikazaa New Sporting Club. Kwa hiyo ndio nikawa mwenyekiti, nikachaguliwa rasmi kama mwenyekiti wa timu ya New Sporting Club.
Na inasemekana kwamba ulikuwa mwenyekiti wa Union Sporting, lakini na pia presida hayati Nkurunziza alikuwa katika hiyo timu. Ni kweli uliwahi kuwa president wa hayati Nkurunziza?
Ndiyo, mimi wakati niko mwenyekiti wa timu ya Union Sporting Club, mheshimiwa hayati marehemu wetu Nkurunziza Pierre, yeye nilimchagua kama kocha wangu, kocha wa timu yangu Union Sporting. Kwa hiyo ni kweli aliwahi kuwa kocha mkuu wa timu ya Union Sporting akisaidiwa na bwana Rehani, kocha Rehani, mpaka hivi sasa yeye yuko katika mambo ya mpira. Ndio.
Na ni kitu gani hasa ulikuwa ulifurahia mpaka umteue hayati Mheshimiwa Nkurunziza awe kuwa kocha mkuu wa Union Sport?
Sawa, kwanza ni ujuzi wake. Yeye kwanza ni kocha, ni mtu ambaye alisoma chuo kikuu mambo ya sport.
Ndio.
Sasa na kule katika chuo kikuu alikuwa anashughulika sana na mambo ya coaching ya mpira wa miguu. Kwa hiyo katika lile baraza langu la viongozi wa Union Sporting nilipata wadhamini, miongoni mwao walikuwa ni marafiki zake na mheshimiwa marehemu Nkurunziza.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa wote pamoja na wao ndio walipendekeza. Nasema bwana, sisi tuna rafiki yetu anaitwa Nkurunziza, yuko chuo kikuu kule na kule anafanya kazi ya ukocha, anasomesha na anafanya kazi ya ukocha. Kwa hiyo tukawa tukimpata yule katika timu yetu, kwa kweli atakuwa ni mchango mkubwa sana katika Union Sporting. Na ndio sababu ya mimi sasa kumpendekeza Mheshimiwa Pierre Nkurunziza awe kocha mkuu wa Union Sporting Club.
Naam, tukiingia kwenye mada yetu hasa ni mada ya kampeni. Sasa kwa sasa tuko katika kampeni, maandalizi ya kujiandaa ili kuingia kwenye uchaguzi wa kubeba Shirikisho la soka nchini Burundi, wewe uko katika Comission ya Fotsal pamoja na Beach Soccer. Mikakati yako ni ipi ingawa ukibahatika pia kupita kwenye kura hizo utafanya nini? Ni mikakati yako ni ipi hasa watu wanataka wajue ni mabadiliko gani ambayo utaleta kwenye beach soccer?
Pengine nifahamishe tu kwamba mimi ni kiongozi mwanzilishi kabisa wa mpira wa beach soccer hapa nchini Burundi.
Ndio.
Mimi ndo nimeanza huyo mpira ambao ulikuwa haupo kabisa hapa nchini.
Haupo. Ndio.
Sasa katika hizi awamu mbili ambazo zitaisha hapa kesho kutwa, ni kwamba nilijitahidi sana kuunda timu ambazo ni za vijana.
Ndio.
Vijana kwanza waje katika timu zetu, wakahamasisha ndugu zangu, marafiki zangu waweze kusajili vijana katika timu zao za beach soccer.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio hao vijana sasa ndio wafika sasa wakati wa kuwaendeleza.
Sawa.
Na katika kuwaendeleza malengo makubwa ni ya kusema kwamba unajua kila kitu kina kipimo chake. Na kipimo cha mpira wa miguu ni timu ya taifa. Kwa hiyo sisi tulianza kwanza kuimarisha, kufanya mikakati kuhusu timu ya taifa yetu itakuwa vipi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaanza katika timu zetu hizo zilikuwa, tulianza na timu kama 6. Baada ya hapo tukaenda mpaka timu 10 za daraja la kwanza. Sasa hivi leo tunazungumza tuna timu 11 daraja la kwanza na timu 10 daraja la pili.
Sawa.
Sasa hizo ndio timu ambazo tunazo hivi sasa, na tuna mikakati ya kusema tutaziendeleza mpaka tutafute tulikuwa tumesha kuanza kuandaa wasichana, wasichana wao wacheze beach soccer.
Ndio.
Tulipoanza kufanya huyo mkakati tukakutana na tukapata tatizo moja, ni kwamba tukakuta wale wachezaji ambao wakina dada wanacheza beach soccer, kumbe pia wanacheza na kwenye mpira wa peluzi na ambayo sheria haikubali.
Mpira na haiwezekani.
Lakini sasa ndio tatizo tunalo hivi sasa.
Tatizo.
Sasa tulijaribu kuwahamasisha ndugu zetu viongozi wa matimu mbalimbali waweze kutafuta wasichana. Wapo wasichana, wapo wengi tu wanaocheza beach soccer na wao. Kwa hiyo ndio katika mikakati yetu ya kwanza kabisa ni hilo, tuwe na timu na timu za wasichana, yani wanawake tuseme, tuwe na timu za wanawake.
Ndio. Za wasichana.
Alafu baada ya hapo sasa tujajibu sasa kuimarisha sana sana ni timu za vijana.
Sawa.
Tutaka vijana wetu wengi, wapo wengi wanapenda beach soccer, lakini pengine wanakosa nafasi ya kuchezea, wanakosa namna watu wa kuwalinganisha, kuwa nao pamoja, kuwahamasisha.
Ndio.
Sasa yote hiyo ni katika mikakati yetu tutakayofanya siku zijazo inshallah.
Ndio. Na watu wanasema kwamba kuna baadhi ambao hawafurahii labda watu wa katikati mikoani wanasema kwamba na wenyewe hawapei nafasi katika mpira wa beach soccer. Mmejiandaa vipi na wao watafikiriwa?
Katika mipango yetu pia tunatarajia sio kuanzisha, kwa kuwa nikisema kuanzisha nitakuwa nimekosea, sababu mikoani hivi sasa tulikuwa tumeshahamasisha sana watu wa Rumonge, ni mkoa wa Rumonge. Na kule Rumonge hata mwaka jana kuna timu moja ya hapa Bujumbura ya beach soccer ilienda kucheza mchezo wa kirafiki kule Rumonge. Ina maana kumbe Rumonge na kwenyewe beach soccer ipo. Isipokuwa sasa walipata matatizo pale Rumonge ni ya kiwanja. Unajua wakati ziwa Tanganyika lilijaa ikachukua na ule uwanja wao wote, ikachukua michanga yote ikachukuliwa pale.
Mchanga yote.
Kwa hiyo hivi sasa walikuwa hawana kiwanja. Lakini hata hivyo tumezungumza nao, wanasema kwamba hakuna shida, watatafuta sehemu nyingine, watasogea pengine mbali kidogo ya ziwa Tanganyika ili waweze kupata kiwanja kingine kizuri cha kuchezesha beach soccer. Na ukizingatia kwamba mwenyekiti wa mpira wa miguu wa mkoa naye pia hilo analo alitilia maanani ili beach soccer ijulikane sana Rumonge, na baada ya hapo huyo mkakati utaendelea mpaka katika mikoa yote ya nchini Burundi. Nchini itaendelea, hususan watu wa Ngozi wao wako tayari, wanasema sisi bwana tutafanya juhudi ili tuweze kufanya kiwanja, kutengeneza kiwanja cha beach soccer. Maana beach soccer sio lazima iwe ufukweni, yani karibu ya ziwa au bahari, hapana. Ni sehemu yoyote ile ambayo mtu unaweza kupeleka mchanga na kuchukua vile vipimo vya kisheria, watu wakacheza mpira, wakacheza mpira tu basi, ni hilo tu. Unakuta kama ni mpira unacheza sehemu yoyote ile hapa nchini. Lakini sasa tatizo lake ni moja tu, ni hilo kuna ule uzito wa kusema kutengeneza hivyo viwanja, maana hizo ni gharama. Sasa hapo tutaomba tena viongozi wa Wa mikoa waweze kusaidia ili mikoa yote ya nchini Burundi iweze kupata viwanja vya beach soccer. Ni jambo linalowezekana.
Na ikiwa Muyenge Alexandre ambaye ni amejichagulisha kwamba ni ataiongoza kuiongoza shirikisho la soka nchini Burundi msimu ujayo, huyu msimu baada ya uchaguzi ambao utakuwa ukipigika Gitega tarehe 5 Disemba, akifanikiwa kufaulu akachukua mikoba ya Reverien, Mheshimiwa Honorable Reverien Ndikuriyo, ni vitu gani ambavyo vya kwanza utaanza kumwomba ili kipindi ambacho utakuwa umefanikiwa kabisa kumshinda mpinzani wako Arimesha Alexi, ni mikakati ipi aidha ni mambo gani ambayo utaanza kumwambia ili mpira wa soka beach uimarike vizuri zaidi?
Nadhani Mheshimiwa Alexandre ambaye ni tunaita Manalex, Muyenge Alexandre, ni general hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Pindi atakapo ni thibitisho, manake ndio ni wanasema ni candidat unique, hakuna yuko peke yake, hana mwingine.
Nike yuko peke yake. Lakini kama chaguliwi, hakuna hata mmoja
Sio rahisi kosa kuchaguliwa. Maana ni mtu ambaye kwa kweli kila mtu anaona kama anafaa.
anaona anafaa. Ni kweli, ni kweli.
Kila mtu anamuona kama huyu bwana anafaa kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba anaweza kukosa kuchaguliwa.
Ndio, ndio.
Sasa tutasema kwamba neno la kwanza tutakaa chini pamoja, tutaenda kumuona, kwa ni mkubwa, lazima tumuone, tumfahamishe mikakati yetu tulionayo katika beach soccer. Na mikakati ya kwanza ni kwanza tupate viwanja nchini kote, tuwe na viwanja vya beach soccer.
Sawa.
So kwa mpaka hivi sasa viwanja tulivyonavyo ni hapa Bujumbura, na sio viwanja vya federation vya shirikisho la mpira wa miguu la Burundi, hapana. Ni sehemu za watu. Sasa kwanza tutaanza kufanya juhudi tupate nafasi za kutengeneza viwanja vya federation.
Ndio.
Tutamuomba hicho kitu kifanyike. Alafu baada ya hapo sasa ndio tuwe na ligi katika mikoa yote ya nchi. Ni gharama, lakini sasa ndio hivyo, lazima katika kuimarisha ili soka la mchangani, hizo gharama zifanyike, watu waweze kucheza mpira, waweze kuupenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa tutamwambia mheshimiwa atakayekuwa ni mwenyekiti sasa wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Burundi kwamba hilo jambo ambalo linastahili kufanyika ili wananchi wajue beach soccer ni nini, waweze kuupenda na ucheze kama nchi zingine za Afrika, za Ulaya wanavyofanya.
Unaenda kujichagulisha ukipinzana na mpinzani wako atakuwa ni kijana wa miaka 35 ambaye ni Arimesha Alexi. Wewe ni mkongwe ambao una miaka 67 nafikiri. Hakutii woga?
Mimi nadhani kuna kitu kimoja kati uongozi hautizami miaka. Ni mtu yeyote yule anaweza kuongoza kama ana ule uwezo na ujuzi. Sasa mimi najiamini kitu kimoja, kwa kuwa mpaka sasa sidhani kwamba nimeshafanya makosa ambayo yanaweza kusababisha nisikose kuchaguliwa. Hicho ni cha kwanza. Alafu haitoshi, kabla ya kuanzisha beach soccer hapa nchini Burundi, mimi nilijaliwa kupata safari ya kwenda kupata mafunzo huko nchini Cameroon. Kwenda kujifunza beach soccer inachezwa vipi na inaandaliwa vipi.
Ndio.
Huko nimejifunza, na ndiyo sababu iliyofanya mpaka uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu uweze kuniteua mimi niwe mwenyekiti wa hii beach soccer na futsal.
Wanakuteua. Ndio.
Sababu wanaona nilipata ujuzi wa kutosha. Sasa sioni sababu gani kwamba nitaweza kutishika na mtu ambaye ukiangalia hivi sasa sijui kama anaifahamu beach soccer, haifahamu. Lakini ningependelea tu kwa kama vile hao na ndio vijana pia ni vizuri wangetusogelea kwanza. Watusogelee kwanza kabla ya kwamba utafuta uongozi, watusogelee sisi ambao tuko wazoefu, tuanze kuwapa mafunzo ili na wewe nyonyesha waendeleze sasa hicho kitu kwa ufasaha mkubwa.
Mafunzo. Na kwa kumalizia, ni kama ombi, ni ombi kwa mashabiki hasa hasa ili waweze kuwa wanaitikia mchezo huo. Kwanza wewe kivyako, ushirikiano wako na watangazaji uko vizuri zaidi kwenye beach soccer?
Mimi mpaka sasa hivi nashukuru sana kuona watangazaji ambao tunafanya nao kazi wote, ninapokuwa ninawahitaji nikiwaita wanaitika bila matatizo. Isipokuwa kitu moja nitapendekeza katika hii kamati mpya itakayoanza ni kwamba pale itakapobidi timu kama ni timu ya taifa au timu za zingine ndogo ndogo kutoka nchini kwenda kuwakilisha nchi nje ya Burundi, wawe wanashirikisha pia wachezaji wala ni watangazaji, kwa sababu kuna sababu ni hii ya muhimu. Nakumbuka wakati tumeenda na timu ya taifa ya beach soccer kucheza mechi ya Copa del Rey Tanzania, tulipata matatizo ambayo Hayakutangazwa wakati yale matatizo watu wanafika hawakupata matokeo kabili.
Tanzania. Watu hawakuwa wanapata matokeo kamili. Tigana mwenyewe ndio alikuwa anawapa matokeo, marehemu Tigana.
Bahati mbaya alishafariki, fariki.
Alifariki.
Sasa unakuta ile ni inachangia kukosa watangazaji katika msafara wa timu ya taifa, ya timu ya taifa. So ikiwa ni timu ya taifa ya beach soccer au timu ya taifa zingine lazima
Na hata Muyenge Alexander alisema kama kila timu ya taifa ikiwa ikitoka nje itakuwa inakwenda na mtangazaji ili kuwa anawapa matokeo Warundi.
ndio. Ndio. Nadhani itakuwa ni jambo la muhimu sana kufanya hivyo, na sisi tutasisitiza upande huo, upande wa uongozi wao wanajaribu kushirikisha watangazaji ile timu ya taifa ikitoka, nao wao wanaishindikiza kama vile wanafanya katika timu zingine za mpira wa kawaida.
Support ilikuwa inatolewa ipasavyo na mkuu wa chama cha soka.
Sana tuseme katika mpaka sasa support ilikuwa ni kubwa sana, na ndio sababu nakuta leo ligi zetu zinaenda vizuri. Tuna ligi ya daraja la kwanza na ligi ya daraja la pili, na zote msaada yani na uwezo wote unatoka ni katika shirikisho la mpira wa miguu la Burundi. Kusema shirikisho ni kwamba moja kwa moja unamuona mwenyekiti wa ile shirikisho.
Vitu vikubwa vikubwa ambavyo ulivyofanya vizuri kwenye miaka yako miwili ya uongozi kwenye futsal na soka beach ni vipi?
Mpaka sasa mimi nadhani vitu ambavyo nilivyofanya na ufanisi mkubwa ni ile kwanza kabisa nilipoanza kuingia madarakani nilijaribu kwanza kuwahamasisha viongozi wa matimu waweze kusajili vijana, ili timu zetu ziwe na vijana. Alafu kitu cha pili nilichowapendekeza na wakanisikia ni pale tulipoomba sisi kama wasimamizi wa beach soccer, nani shirikisho la mpira wa miguu liombe FIFA, CAF walimu wa makocha, baadaye baada ya hapo tukaomba tena walimu wa marefa, na hiyo yote kwa maombi yetu yalikubalika na tukapata walimu wa makocha wakaja hapa kutoka nchi za nje huko kuja kufundisha makocha wetu.
Ndio.
Baada ya hapa siku za nyuma tu mwezi uliopita pakaja walimu wa marefa. Kwa hiyo hivi tunatumainia kwamba katika mwezi ujao, mwezi wa Januari, huenda na sisi tukapata marefa international wa kimataifa katika beach soccer. Jambo ambalo lilituhamasisha kufanya hivyo ni pale tulipokwenda Dar es Salaam kucheza ile timu ya mtoano wa kucheza CAN, tuliulizwa kule, sasa nyinyi Burundi hamna marefa wanaweza kukuja kusimamia machi hapa?
Ndio.
Tukasema sawa, sisi tuko hatuna hivi sasa wenyewe na kile kitambulisho cha FIFA. Sasa basi kumbe ni vizuri kwa muandikie FIFA ili muweze kupata marefa wa hadhi ya kimataifa. Tukafanya hivyo na shirikisho la mpira wa miguu la Burundi wakatukubalia na wakaomba na tukajibiwa. Pakaja walimu wawili wazuri wakubwa, mmoja wao akiwa ndio kiongozi wa marefa wa beach soccer katika kanda hii, na wengine ndio katika anayeshughulika na masuala ya marefa FIFA moja kwa moja. Wote wawili walikuja hapa, tukakaa nao hapa muda wa wiki mbili na walifurahia sana kuona marefa wetu jinsi walikuwa wanafanya huyo mazoezi hayo ya kujinoa.
Ndio.
Ndio.
Msimu uliokwisha tuliona timu ya Burundi ya soka beach soccer inapokelea Tanzania na inacheza pia mechi nyingine ya Tanzania. Kwa nini?
Sawa.
Palikosekana nini?
Nadhani kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza ni ile unakuta katika shirikisho letu la mpira wa miguu la hapa Burundi kuna kitu fulani hakikufanyika kuhusu viwanja. Unaona kama kuna viwanja ambavyo tulivyo navyo hapa sasa Burundi ni viwanja gani? Vya mpira wa miguu wa kwenye nyasi, Ila viwanja vya mpira wa miguu wa mchangani vilikuwa hakuna kabisa.
Ndio. Ndio.
Sisi tulikuwa tunachezea wapi? Ni sehemu za watu. Sehemu za watu. Sasa ilitokea malalamiko, yani sio malalamiko tuseme ni waliamua wenye sehemu yao kwamba watukataze kuchezea pale, wasema hapa tutafanya shughuli zingine.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumekwama, tumekwama kuweza kuchezesha mpira pale. Ikatubidi tutafanya nini? Tufanye juhudi zetu kwa binafsi ili kutafuta sehemu nyingine ambayo tunaweza kwenda kuchezea. Sasa kwa bahati nzuri kuna watu ambao wanapenda sana mambo ya sport ya soka hapa nchini.
Soka.
Tulipokwenda kumuona mwenye sehemu moja ambayo tulikuwa tunachezea wakati wa mwanzo, kama anaweza kutuazima nafasi yake, akawa ametukubalia.
Ndio.
Kwa hiyo yule bwana tukamuona na akatukubalia, tunamshukuru sana kwa kweli, atusaidia sana.
Ndio.
Sasa Pa ile sehemu mpaka sasa ikaonekana kwamba wakati haya maji ya mvua ya Tanganyika yanapanda yakapachukua sehemu kubwa kiasi kwamba ile sehemu iliyobakia haingetosha kuchezesha mechi ya kimataifa.
Ndio. Ile sehemu. Ndio.
Kwa hiyo sasa ikabidi shirikisho la mpira wa miguu la Burundi tulipopata mwaliko wa kusema kwamba ni lazima tucheze ile michezo ya mchujo wa beach soccer sisi na baina ya mtoano baina ya Burundi na Tanzania, zile mechi tukaona lazima tupate uwanja wa kuchezea.
Mchujo wa mtoano. Ndio.
Sasa tukaomba shirikisho la mpira wa miguu la Burundi likaomba shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF ili waweze kutuazima nafasi ya kuchezea hizo mechi.
Sawa.
Wakawa wametukubalia na CAF wakawa wamekubali. Sasa basi mnaweza kwenda kuchezea sehemu yoyote ile mnayotaka.
Kama mmekwenda Tanzania.
Tukaona Tanzania ndio majirani zetu na marafiki zetu wa karibu. Kwa tumeenda kuwaona wakatukubalia. Sasa mimi nadhani ni hicho ndio kilisababisha sisi tucheze mechi zote mbili kule. Lakini sasa nikuzungumzia kidogo katika yaliyotokea huko Dar es Salaam.
Ndio.
Unajua ilikuwa katika timu zetu mbili Burundi na Tanzania, timu moja ndiyo iweze kwenda kuwakilisha katika iende kushiriki katika michuano ya mwisho ya kombe la CAF ambayo ilifanyika Senegal mwaka jana.
Fuzu kuwakilisha East Africa. Kombe la dunia. CAF. Ndio, Senegal.
Sasa pale tukaenda kuchezea wapi? Tanzania. Mechi ya kwanza tukachezea Tanzania, na ya pili tukachezea Tanzania hapo hapo Dar es Salaam.
Nia na Tanzania home.
Sasa pale kulifanyika unyonge, lakini unajua hapa katika mambo ya mipira hivi sasa kumeingia tatizo moja kubwa, ni tatizo la ugonjwa wa COVID.
19.
COVID-19 ni jambo ambalo linasumbua sana.
Ndio.
Sasa wale wa Tanzania siku ile ya mechi wakaja kusema kwamba hii timu ya Burundi kuna wachezaji watano ambao wana virusi, wanaumwa COVID.
Wanaumwa. Na mwe mlikuwa mnaona kama wako vizuri.
Wako vizuri, kwetu walipimwa kabla ya kuondoka, wako sawa.
Ndio.
Na kufika kule
Wakawachomoa. Inaonekana kuna janja janja ambayo ilitumikishwa hapo.
ndio tunadhani hivyo, maana hatuna ushahidi. Maana karatasi walikuwa nazo za mganga zinathibitisha kwamba kweli wanaumwa, lakini sasa tunasema kwamba hii mechi kama ingekuwa ni kule kwetu haingetokea hii hali.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaona bwana. Sasa hiyo inaonekana kama ni tatizo ambalo liko sio la Burundi tu, hata nchi zingine huwa inatokea.
Kwa gisi ninavyokusikia na nimekuelewa, ni tatizo ya viwanja, ni tatizo ya viwanja.
Ndio. Sana, sana.
Hasa hasa ingekuwa labda kuna kiwanja Gitega, kuna mchanga umewekwa sehemu kahifadhiwa sehemu fulani, hayo mambo yote hayangetokea.
Ndio. Hayangetokea.
Na kwa hiyo ni wakati sasa wa muafaka wa kuweza kumuelewesha Muyenge Alexandre, Mheshimiwa Muyenge Alexandre, ingawa ataweza kuchaguliwa na kuibeba shirikisho la soka.
Wewe mheshimiwa. Ndio.
Nikizani iko natufuatilia na yeye hapa, itakuwa ni wakati sasa wa yeye kuweza kusaidizana, msaidizane ili tuweze mpira wa soka bichi uweze kufika mahali pengine.
Ndio. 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 Ni kweli yeye Mheshimiwa Muyenge Alexandre pindi atakapokuwa amechaguliwa, kuthibitishwa tuseme, kwa kuwa ni mmoja, ni mgombea
Tayari wewe umeshathibitisha kandida ni tayari.
nike, unaona tutamjongelea, tukae naye tumshauri, hususan mpira wa miguu hauchezwi bila uwanja.
Ni kweli.
Kwa hiyo uwanja wa mpira wa miguu wa mchangani zitayarishwe nchi nzima, au ile sehemu ambayo inawezekana watengeneze uwanja wa mpira wa miguu ili kama hapa haufanyi kazi wafanye kazi sehemu nyingine.
Ni kweli.
Lakini sasa hilo tumeshachukua hatua moja kubwa, ni kwamba tuliomba Madam Lydia Ludic ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya Olympic Seno hapa Burundi, atusaidie nafasi ya kutengeneza kwanza uwanja.
Sikia. Seno. Comité National Olympique.
Kwa hiyo hiyo nafasi ashatupa, na huyo uwanja tuko tunatengeneza.
Ndio.
Nadhani hivi siku za usoni tuko umekwisha, tuko uko tayari kuanza kutumiwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, alifanya jambo lizuri. Inaonyesha kama ni mwana sport kweli.
Ndio.
Sasa ni uwanja tulikuwa ni huo huo tu. Sasa hautoshi.
Ni kweli.
Hautoshi. Lazima tuone na uwanja zingine. Alafu unaona kama huu ni hapa Bujumbura.
Kura pekee. Watu wa mikoani hawafikiriwi.
Hawafikiriwi. Sasa kwa hiyo tungeomba hii katika hii kamati mpya itakayoanza kazi, tufikirie pia na watu wa milimani, kwa kuwa na wenyewe wana haki kucheza beach soccer, wana haki na wanapenda kucheza beach soccer.
Ni kweli.
Ndio.
Neno la mwisho kwa watu ambao hasa hasa watu ambao wamekuwa wanakufuatilia na wale ambao wenyewe watabahatikiwa kuweza kukupa kura, hasa kuwaomba, unawaambia nini wale ambao wanahitaji waweze kukupa kura Ili waweze kukuchagua tena uweze kuongoza futsal pamoja na beach soccer?
Ndio. Mi ningeomba tu wanaspoti wote kwa ujumla na hususan wale wajumbe ambao watakuwa katika uchaguzi wa viongozi wa kamati mpya ya shirikisho la mpira wa miguu, committee executive tunasema kwa lugha ya Kimombo, wawe na imani na mimi, waone kwamba ndio yafanya mpaka sasa, nadhani yanaridhisha na niko na malengo ya kusema kwamba niendeleze mbele, niangalie kwamba beach soccer hapa Burundi itakuwa kama vile mpira wa kawaida huu wa nani wanacheza kwenye nyasi, football de pelouse. Sasa kwa hiyo mimi nadhani ningewaomba tu wana sport wote waweze kutupa masauti ya kutosha ili tuweze kushinda uchaguzi, alafu yale yatakayofuata wataona wao wenyewe.
Nakushukuru mzee.
Asante sana, mimi nashukuru.
Ego, ngira mwumvise ibitari bike. Uyo ni Idi Juma Musoma, yaramaze ikiringo c'imyaka 2 ariko atwara komisiyo ya futsal hamwe na beach soccer. Ngira mwumvise imigambi yiwe n'ivyo kumbure agiye gusaba, nimba azokwizegwa agatorwa, imigambi agiye gushira imbere n'ico azosaba Muyenge Alexandre alias Mana Alex. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akaga ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV. Bye bye.